Yes, mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Leo tuko na shabiki wa Yanga ambaye yeye anaenda kuangazia mchezo wa Dar es Salaam Young African dhidi ya CR Belouizdad ya kule nchini Algeria. Ana yapi ya kuyaongea? Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza tu kuchagiza zile stori mbili tatu kwa ajili ya kuendelea kwenye michezo hiyo yote miwili. Mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV, niko na Kuda Boy. Mzee wangu, inakuwaje?
Bana fresh mwanangu, niambie.
Tuko vizuri?
Da, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Waswahili wanasema kwamba ukimwona kobe kainama basi ujue anatunga sheria. Kwa hiyo hatujapoa mwanangu, tuko vizuri.
Tani kafa goli 5.
Nilikwambia sema ulikuwa hujaamini, lakini baada ya matokeo nadhani uliamini na kilichomkuta ndo kile kile ambacho nilikiongea. Kwa ujumla Yanga tupo vizuri. Nadhani hakuna mtu ambaye ana doubt hilo swala. Afrika mzima inafahamika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wamepambana mpaka hapa walipofika, kiukweli wanastahili kongole.
Taarifa zinasema bwana kuna mainforma walipelekwa kule kwenda kuwachunguza wale CR Belouizdad, wanazitaka alama 3 Yanga.
Umekuja nyumbani sasa, maana ukizungumzia da Yanga Afrika sasa umezungumzia na mwili wangu wote, experience yangu yote utaikuta hapo kwenye da Yanga Afrika. Na tuna mchezo mgumu sana Belouizdad, kwa sababu ukizingatia mechi tunacheza tarehe 24. Halafu tuna wachezaji 7 ambao wapo kwenye timu ya taifa, hawa ni wa ndani. Pia tuna wachezaji wa nje ambao wapo kwenye timu ya taifa pia, akina Aucho, Stephane Aziz Ki, umeona bana, Screen Protector, kipa la kafu. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi sana ambao itatufanya mechi yetu hiyo. Klabu bingwa hatua ya kwanza tunacheza tarehe 24 group stage. Mechi za timu za taifa zinaisha tarehe 21. Tuna siku mbili. Tarehe 21 na tarehe 22, tarehe 23. Wachezaji na fili na wafike kwenye klabu yao. Sasa ukija kuangalia ni nafasi ambayo ipo chache sana. Muda ni mdogo sana. Na ukizingatia wachezaji wengi sana tumewatoa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo tutakuwa na changamoto kubwa sana, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wasafiri vizuri, wafike salama na game ziishe salama. Kwa sababu mchezaji anaposafiri alafu hakupata ule muda wa kupumzika inakuwa inamchanganya sana. Uchovu wa safari ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani ni bora ufululize mazoezi kuliko kusafiri. Lakini yote kwa yote, kwa kuwa tuna kikosi kipana, mimi nadhani inshallah kwa uwezo wa Mungu tutapata matokeo. Ya hao wachezaji wa timu ya taifa watasafiri, wataenda kujiunga na timu tukiwa huko huko. Na wachezaji wote ambao wapo katika nchi zingine hizo watasafiri pia, tutajiunga huko huko kwenye mechi yetu ya Belouizdad. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, tuzidishe dua wa Tanzania wote. Hii sio kwa Yanga tu, ni Watanzania wote tuzidishe dua ili tuweze kupata matokeo ya pointi 3, alafu tuje kuwasubiria Al Ahly hapa Tanzania.
Bwana, Belouizdad wagumu wale.
Timu zote ambazo zimeingia group stage ni ngumu. Usitarajie timu ambayo imeingia group stage ikawa ni timu simple. Hiko kitu hakiwezekani. Mimi nadhani kuna timu ambazo nyingi sana zimetoka mpaka tunafika hapa kwenye 16 bora. Sasa ukisema Belouizdad ni wagumu, na sisi wenyewe ni wagumu zaidi. Ya, Yanga ni wagumu zaidi kuliko hao Belouizdad. Lakini huu ni mpira. Na mpira unatakiwa ujipange vizuri, ujiandae vizuri ili uweze kupata matokeo. Sisi Yanga Afrika viongozi wamejiandaa vizuri. Pia wachezaji wameandaliwa kila kitu ambacho kinastahili. Kwa hiyo mimi natarajia tutapata matokeo huko mechi na Belouizdad. Na wale ambao watabarikiwa kusafiri, sisi tupo nyuma yao. Yaani sisi huku Tanzania tutakuwa upo mwili tu, lakini akili kila kitu tutazihamishia kule kwenye mechi yetu. Yeah.
Bwana, ukiachana na Yanga kwenda huko, kuna uzi unazinduliwa bwana leo. Kuna uzi bwana. Tutegemee uzi wa design gani? Maana Yanga nyinyi mna sifa sana kwenye uzi.
Tuna jamaa mmoja, huyo jamaa anatisha, Sheria Ngowi huyo. Yule jamaa ana experience kubwa sana. Ametuambia kwamba jezi zote ambazo mlizozivaa toka nimeanza kutengeza, hii jezi ya kimataifa ndio jezi bora kuliko jezi zote. Hayo maneno ameongea Ally Kamwe jana na hajawahi kutuangusha. Mimi na imani uzi utakuwa Mzuri sana.
Au usi utakuwa na vidole vitano pale. Kumeweka mchelewe kuwa na sifa nyinyi. Utakuta kuna vidole vitano mgongoni au kwenye tumbo hapo.
Sijajua kwa sababu Shenangoya alisema jezi zishatoka muda mrefu sana kabla hata wale jamaa kuwapiga Hamsa. Sasa sijajua kama wanaweza tena kuedit, lakini sidhani. Ila yote kwa yote sisi jezi tunazisubiria ili tuweze kununua tuisupport timu yetu. Alafu kuna jambo moja ningependa ili Ally Kamwe mumtumie hii clip Ally Kamwe. Ningependa alizungumze au alifanye ili swala. Tulikuwa tunaomba sisi mashabiki kwenye kama itakuwa sio hii group stage, kuanzia robo finali jezi watakazozitoa huwa zinatoa jezi za aina tatu, home, away na zile zingine. Sasa tulikuwa tunahitaji kuanzia robo finali,
Robo finali tena.
Robo finali tukisha hapa group stage tunapita. Hii haina mbambamba. Group stage hatujawahi kufeli huku bwana. Kuanzia robo finali Ndio hiyo hiyo sisi tunakuwa naitaka.
Ila klabu bingwa hii. Sio kombe lile la loser lile.
Hapana, sio loser. Ukisema hivyo unakosea bwana. Unakosea, ngoja niguse sehemu moja. Bingwa wa klabu bingwa Afrika Al Ahly, National Al Ahly kapigwa na bingwa wa kombe la shirikisho. Si unajua hiyo? Kwa hiyo usiseme ni kwamba ni kombe la ruza. Yale ni mashindano makubwa sana. Na ili uliamini hilo ndio hivyo. Maana yake bingwa klabu bingwa kafungwa na bingwa wa kombe la shirikisho. Nakuja kwenye pointi yangu. Watuambie kuanzia robo finali tuvae jezi gani? Kama za home, wananchi tuvae jezi za home za kijani tupu wote.
Okay.
Yaani uwanja mzima tunavaa za kijani.
Zitawafikia wote sasa?
Mzigo mwingi.
Wote zitawafikia?
Kwenye kununua au unamaanisha nini? Wananchi hatunaga njaa bana. Yaani hapa tulipo watu tushaweka hela yetu muda mrefu tunazisubiri jezi. Na sio moja, zote pea mbili. Kwa hiyo watuambie kwamba tunavaa jezi za kijani mechi na ambayo tutakutana naye kwenye robo finali, tunavaa za kijani uwanja mzima tunachafuka. Yaani hii tunaleta utofauti wa Afrika mzima, hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya hivyo vitu. Kama tunavaa za njano, basi tunavaa za njano tupu wote. Hii itakuja kuleta motisha hata kwenye ununuaji wa jezi. Ina maana mashabiki tutakuwa tunajitolea tununue jezi za aina zote. Kwamba tunajua mechi fulani tutavaa jezi za kijani, mechi fulani tutavaa jezi za njano. Kwa hiyo naomba kama ingewezekana ili viongozi wangelifanyia kazi ili mashabiki tuweze kununua jezi zote. Sababu mtu mwingine anaweza kanunua tu jezi ya home afu akakausha. Lakini kama tutakuwa tumekubaliana hilo au viongozi wamelisema hilo, na waka wana viongozi wakisema tu sisi Yanga Afrika hatudoubt, hatupingi yani. Sisi waka tunawasikiliza tu waseme, sisi tunafuata. Kama wanachotufanyia hiki viongozi wanavyotupa furaha hii, sisi hatuwezi kubisha kununua jezi hata na nne.
Tunaweza, wananchi nyinyi hamna jambo dogo. Tunaweza tukaikuta namba 5 mgongoni kule vidole pap, imewekwa pale. Alafu Yanga mnaambiwa nyinyi ni washamba mno kwa sababu mlishafungwa goli 5 2012 na hatujaona mabango sehemu yoyote ile.
Ngoja nikwambie kitu.
Ni washamba.
Morris, nikwambie kitu kimoja. Hizi zama zinatofautiana. Wakati Simba wanazungumzia walitufunga goli 5, uwanjani madada walikuwa waendi. Uwanjani watoto walikuwa waendi. Na media nyingi sana hazikuwepo. Na sidhani kama hata Azam TV ilikuwepo. Lakini sisi tumewafunga goli 5. Yaani ni zama za kidigitali. Kila mtu anaona, kila mtu anajua, madada, mamama, mabibi wanaenda wanacheki game. Wanaenjoy, mtu anapigwa mkono. Na sisi sio washamba, wao wanashindwa kuelewa. Unajua makolo hawachelewi kujisahaulisha. Ndio maana baada ya kuwapiga 5 pap, ili wasisahau. Wakipita Manzese watakutana nalo bango. Wakipita Tegeta watakutana nalo bango.
Si ndio ushamba mnaoambiwa?
Hamna, sio ushamba, wanajisahaulisha. Laiti kama ingekuwa wajisahaurishi, sisi tusingeweka hizo bango. Lakini wana tabia ya kujisahaulisha. Kwa hiyo wabadilishe njia labda bana, tusipite Manzese bana, Manzese kuna bango la lile goli 5 lile. Jao wanabadilisha njia. Lengo unajua nini? Lengo sisi tuwakere. Alafu ili uamini kwamba sisi tofauti na wao, sisi tulichinja ng'ombe wale kwenda kunywa supu.
Ambao walisema ni vibudu.
Hawakosi cha kuongea, hata kama kikiwa kibovu wanatamka. Lakini walishindwa kuelewa nini maana yetu. Mimi niliwaelewa sana viongozi. Kama ingekuwa Simba wasingeweza kufanya lile jambo. Ng'ombe 10 ukiwauza uwezi kukosa pesa milioni 10, milioni 15.
au milioni 8. Wao wangekuwa wamepata zile ng'ombe, hakuna hata kiongozi mmoja angefikiria hizi ng'ombe tuchinje alafu tuwape mashabiki. Mangungu angesema bana, hizi ng'ombe tupeleke mnadani tuuze nikatengeze gari langu. Try Again angesema bana, sikiliza, hizi ng'ombe tugawane, kila mtu auze, nikapige service nyumba yangu. Mo mwenyewe angesema bana, gari langu moja limeharibika Mkuranga, kwa hiyo engine inatakiwa nipeleke mafundi wakafunge engine box. Asingesubutu hata kiongozi mmoja kusema bana, hizi ng'ombe zina thamani kubwa ya pesa, lakini tuchinje. Hilo swala halipo kabisa. Ona viongozi wa Yanga walivyokuwa wana experience. Baada ya kupata ng'ombe wakasema nini, sisi hatuna shida ya pesa, wachezaji wanalipwa kwa wakati, bonus kama zote zinatemwa, wananchi wanahitaji furaha. Hizi ng'ombe zote sisi tunachinja, alafu wananchi waje Jangwani wanywe supu, ili uamini kwamba waliokwenda kunywa supu sababu usema wana njaa. Hapana, kuna mwingine katoka Kigogo, mwingine katoka Makunduchi, mwingine katoka Zanzibar, mwingine Bagamoyo. Hao wengine wamepoa, wametumia nauli mpaka shilingi 15,000, 10,000. Wameifuata supu. Supu ambayo ukienda restaurant unaweza ukaipata labda kwa shilingi 10,000. Ukienda kwenye mgahawa wa kawaida unaweza ukaipata kwa shilingi 3,000. Lakini watu wamefuata furaha kwamba viongozi wetu wanatuthamini, wanatupenda. Wametuita pamoja ili tuenjoy na tuweze kuishangilia timu yetu. Hii imekuwa vizuri sana. Hiyo imejenga motisha kwa mashabiki kwamba chochote watachokuamua sisi tupo tayari kufuata. Kwa sababu tunaona viongozi ambao wana misimamo, viongozi ambao wapo kwenye njia ya kuipambania klabu yetu. Isingekuwa hivyo, hawapo kwenye njia njema, ng'ombe zingeuzwa na wangefanya yao, lakini hawapo hivyo na hawana tamaa. Yeah.
Bwana, tukibakia hapo hapo kwenye kucheza mchezo wa kimataifa, tuna chochote kile cha kuweza kuwakera watani wenu? Kwa sababu mnaenda kukutana na moja kati ya timu ambazo walikutana nayo wakaifunga hapa kwa Mkapa, lakini yani imekuwa ni kama desturi yao hivi, wanaifunga funga kwa Mkapa. Al Ahly mpo kwenye poti moja, yani mpo kwenye grupu moja. Kuna lolote hivi la kuambia watani kuelekea juu ya hao wapinzani wenu Al Ahly?
La kuwaambia lipo, lakini siwezi kulitamka mimi mdomoni, wenyewe wataona kwamba niliwaambia Makolo, Simba hawapo vizuri. Yaani zile tano tulizowapiga tumeunganisha shoti, bado moto unazidi kuendelea. Mara Mangungu hatumtaki, Try Again hatumtaki, wengine wamesubutu mpaka kusema Mo hatumtaki. Sisi hatujui, tushaacha shoti huko zinaendelea. Lakini Al Ahly mwaka huu haipo vizuri, hilo lazima tuamini, tusidoubt. Kwa sababu toka nimeanza kuifuatilia Al Ahly sijawahi kumuona akiruhusu goli kwake akicheza na Simba. Sijawahi kumuona Taifa hapa akiruhusu goli mbili. Wale wachezaji wa Al Ahly wametumika sana, wamechoka. Kwa hiyo sisi kama tutachanga vizuri karata yetu, sisi kama tutakuwa kwenye kiwango bora kama tulichokuwepo mechi na Al Ahly kwa Mkapa, sisi tunapata pointi 3.
Pointi tatu za kwanza hizo.
Yaani pointi 3 sisi kwa Mkapa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaipata.
Kinachofuata kipigo cha goli 5 kule Cairo kule.
Hatujawahi kufungwa goli 5 na Al Ahly. Mimi sikumbuki toka nimezaliwa. Na uaga naulizia, jamani hebu nipende kwanza mama nigee historia ya Yanga. Tushawahi kufungwa goli 5 na Al Ahly. Anaambia mwanangu iko kitu hakipo upande wa pili ndio umeshawahi kufungwa na kipindi cha kwanza tu. Yeah. Sisi hatujawahi kufungwa goli 5 tena wakati tuna wachezaji wa kawaida sana. Ikiwa sasa hivi tupo kwenye 5 bora Afrika, tufungwe goli 5 na Al Ahly. Of course unaweza kusema mpira ni swala ambalo linawezekana, ni na kweli mpira ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mpira ni dakika 90. Lakini kwa Yanga hii hapa hii sisi hatuwezi kufungwa goli 5 na wale wazee. Yeah.
Tunawaachaje sasa wananchi pamoja na watani wako? Tunawaachaje? Tunawapa neno gani sasa kuelekea kwenye hii michuano, kwa sababu ndo kwanza leo kikosi kinasafiri kuelekea kule nchini Algeria?
Kwanza ni waombe wana Yanga wote. Unajua viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa tuwashike mkono. Yaani kumsifia engineer sio kusimama kwenye media kusema bana engineer yuko vizuri, engineer bana anatisha. Never. Kumsifia engineer anatakiwa tumsifie kwa vitendo. Tulipie kadi zetu za wanachama, tujisajili. Kama utashindwa wanachama basi hata kadi za ushabiki zipo.
Lakini tusiseme tu bwana engineer, bwana mtu mzuri sana engineer hivi, tumuoneshe nguvu ile ya pamoja kweli kwa vitendo. Wana Yanga, mimi nawaomba sana hilo, tulipie kadi zetu, tuhamasishane kwenye magrupu yote, tulipe kadi, tujisajili na tujisajili kiwanachama, ikishindikana wengine wajisajili pia paka kimashabiki. Hivyo vitu vyote vipo. Tukifanya hivyo tutakuwa klabu yetu tunaitendea haki, tutaona mazuri zaidi ya haya. Kama yeye kashatuambia kwamba ndani ya miaka yake 4 Yanga haiwezi kushuka zaidi ya kupanda, na sisi wanachama natakiwa tujitoe kwa damu, tulipe kadi, tulipe kadi. Wana Yanga wote nchi hii na waliopo wale nje ya nchi, tulipe kadi za wanachama ndugu zangu, ili tupate burudani. Yeah.
Bwana, hatuna la ziada.
Mimi sina la ziada zaidi ya kuambia wanachama na Watanzania pia wale ambao wamejisajili kidigitali, tulipie kadi ndugu zangu. Kina Aziz Ki wanakula hela nyingi sana. Kina Max Nzengeli, usimwone mtu anachomekea tu. Kuna gharama kubwa ambayo tunaifanya. Kwa hiyo wanachama tulipe kadi. Okay, yote kwa yote mimi nasema wanachama wa Yanga tulipe kadi ili tuzidi kuwakera makolo. Kuna utofauti mkubwa sana, kwa nini tusizidi kuwakera? Sisi tuna kadi za wanachama, hakuna hata koro mmoja mwenye kadi. Yaani ukimwambia tu nipe kadi koro ushamchanganya. Kwa hiyo tulipe kadi wananchi, tufurahi, tuenjoy mwaka huu wetu au miaka yote ni ya kwetu. One love.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, nilikuwa hapa na Kuda Boy ambaye yeye ameongea mengi sana kuelekea mchezo wa timu ya taifa Taifa Stars, lakini pia kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad ambayo wananchi wanasafiri usiku wa leo, na sisi tutakuwepo pale airport kuweza kukujuza kila kitu ambacho kitakachoendelea pale, wamejipangaje kuelekea kwenye huo mchezo. Mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV. Tafadhali endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kishamba Media.